Huku uchaguzi mkuu wa mwaka 2022 ukikaribia, viongozi wa kisiasa wamezidi kupiga kampeni zao. Naibu wa Rais William Ruto hii leo amekuwa katika eneo la mashariki mwa nchi, huku mwenzake wa ODM Raila Odinga akipiga kambi katika eneo la Nyanza. David Kasembeli na taarifa hiyo kwa kina.
Mnakubaliana tuungane sisi wote tuunde serikali ya mahasla mwaka ujao?
Naibu wa Rais William Ruto
UDA! UDA!
leo hii amezuru katika eneo bunge la Kibwezi katika kaunti ya Makueni na kuandaa mkutano wa kisiasa ambapo aliwarai wakazi kujitokeza kwa wingi na kupiga kura katika uchaguzi mkuu ujao wa mwaka 2022.
Tunaelewana jameni? Mnakubali tuungane?
Ruto ameendelea kupigia upato kauli mbiu ya Hustler na Bottom Up Economy, ambapo amesisitiza kuwa itainua sekta ya uchumi katika taifa hili na kutenga nafasi nyingi za ajira kwa vijana ambao hawajaajiriwa katika taifa hili la Kenya.
Katika hii mkutano na Kenya mzima tuko na vijana milioni 4 wako na certificate, wako na diploma, wako na degree, lakini hawana ajira. Na hawa vijana saa hizi wanahangaika, wengine wameingia kwa uhalifu, wengine kwa madawa, wengine depression. Na ndio tunasema if there is an urgent item that must receive attention ni unemployment among our young people.
Ruto amesema kuwa serikali ya Jubilee ilikuwa imeanzisha ujenzi wa barabara tofauti tofauti katika kaunti hiyo ya Makueni na wataendelea na miradi hiyo, haswa watashughulikia barabara ambazo hazijakamilika kukarabatiwa.
Na nilisema wakati nilikuwa huko juzi ya kwamba hiyo barabara vile vile kilomita ya kwanza ya sita tumepata contractor tayari, lakini tunajua hiyo barabara ni karibu kilomita 30, na tutahakikisha yule contractor ambaye yuko pale kidogo ni mzembe, so tutatafutia nyinyi contractor mwingine ndio tuweze kujenga hiyo barabara. Vile vile tulikuja hapa tukaanzisha barabara ya kutoka Tawa kwenda Nunguni mpaka sehemu hiyo inaitwa Itangini. Hiyo barabara vile vile tumeanzisha na tutajenga na tutaweka lami.
Aidha, naibu wa rais William Ruto alisema kuwa serikali ya Jubilee imeboresha maisha ya watu wa Makueni haswa katika sekta ya umeme na kuwa watu wengi wamepata umeme kufikia sasa kuanzia kuwepo kwa utawala wa serikali ya Jubilee.
Kumbuka 2013 watu ambao walikuwa na stima hapa Makueni walikuwa watu 14,000, 14,000 people, lakini tumesukuma hiyo kazi ya stima, leo tumefikisha watu 85,000 from 14,000. Tunajua haijafika kila mahali.
Ruto aidha alisema kuwa serikali inastahili kutoa pesa za kuanzisha biashara kwa vikundi vya akina mama eneo hilo na Kenya nzima ili kuboresha na kuweza kupanua biashara zao badala ya wao kuchukua mikopo ya kujiendeleza na kuinua biashara zao ndogo ndogo.
Hawa biashara wadogo wadogo hawa wafanyibiashara wadogo wadogo hawa ambao wanakopa pesa Kenya Women, wanakopa pesa Fuliza, wanakopa pesa kwa Shylock, sisi tuwawekee pesa ya serikali kwa sababu wanadaiwa riba ya juu, interest wanalipishwa 1000 2000%. Tunataka tupunguze from 1000 mpaka ifike 2 or 3%, ndio kila mtu aweze kufanya biashara. Hawa wafanyabiashara wote.
Alipokuwa akiwahutubia wakazi hao wa Makueni, Ruto alisema kuwa serikali ijayo itatenga shilingi bilioni 100 kwa miradi tofauti tofauti ambazo zitawasaidia hadi vijana milioni 4 katika kupata ajira ambayo ndiyo imekuwa swala ambalo limekuwa likiwatatiza wengi wa vijana nchini.
Na nimesema hivi, mwaka ujao kwa mapenzi ya Mungu tunaweka pesa bilioni 100 ya kushughulikia mambo ya miradi na mipango itakayotoa nafasi milioni 4 ya vijana hawa waweze kupata ajira.
Wakati huo huo, kiongozi wa chama cha ODM pia ameendeleza kampeni zake. Raila leo hii amekuwa katika kaunti ya Kisumu ambapo alipokelewa na gavana wa kaunti hiyo Profesa Anyang' Nyong'o na baadaye akaandaa mkutano wa kisiasa katika eneo la Ahero. David Kasembeli, Look Up TV, Nairobi.